Unaitwa nani? Unatoka wapi? Nini Mungu ametenda na kadhalika. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rachel Omari, natokea Madale.
Sogeza mic kidogo. Madale. Sawa.
Mimi nilikuwa na changamoto ya afya, nilikuwa nasumbuliwa na kisukari kwa muda mrefu, kwa miaka 2.
Kwa miaka mingapi?
Nimezunguka kwa watumishi mbalimbali, lakini kwa njia ambayo Mungu mwenyewe alikuwa ameamua, nikawa nimekutana na mchungaji. Nimehudhuria ibada kwa muda mchache, nikawa nimeona matokeo. Sukari yangu ilikuwa nafika hapa kwa mara ya kwanza, sukari yangu ilikuwa 21.9.
21.9.
Tisa.
Ambapo kawaida mwanadamu anatakiwa na sukari ngapi?
Kwa kawaida binadamu anatakiwa sukari 7, 6 mpaka 5. Lakini mimi ilizidi zaidi ya nilicheki fasting nikicheki inakuwa 15.6. Siku nilipofika hapa ndio ilikuwa 21.9. Nikaja hapa nikafanyiwa maombi, waliokuwepo nadhani waliniona na wananifahamu.
Unamfahamu eh?
Walio siku ya ibada waliona kilichotokea. Nilipotoka hapa jioni nikasema kabla ya kula kitu chochote ambacho kitaenda tena kupandisha sukari yangu, kwa sababu kitu chochote kikiingia kwenye mwili wangu ilikuwa sukari lazima ipande. Nikaenda kucheki sukari kabla ya kula kitu chochote. Nilipotoka hapa ikawa kwa mara ya kwanza sukari ikawa 8. Ilivyokuwa 8 nikasema hapana, ngoja kesho, kwa sababu nilishaacha kula vitu vya sukari, niliacha kula wanga. Nilivyoacha kesho yake ni maana nimeshaanza tu kutumia kahawa. Nikasema kahawa hii leo natia nusu kijiko kile cha chai. Nilivyotia tena kijiko cha chai kile nusu, alafu nikapima tena sukari yangu ikawa 7. Ina maana kwa mara ya pili tena sukari yangu ikawa kawaida. Na wakati tangu nimeanza kuugua kwa muda wote sijawahi. Nikienda hospitali, dokta mpaka ananishangaa, ananiuliza una dalili zozote za sukari? Namwambia hapana, sina dalili yoyote ya sukari. Napata tu njaa ya kawaida na kunywa maji tu ya kawaida. Hata yeye akinicheki anaona kwamba sina dalili yoyote ya sukari. Kwa hiyo mpaka akawa ananiambia, binti, Mungu wako unayemwamini endelea kumwamini hivyo hivyo, kwa sababu kiwango cha sukari ulichokuwa nacho wewe ni kikubwa sana. Yaani kwa sasa hivi hapa wewe tungekuwa tunakimbizana ni jinsi gani ya kukusaidia, kwa sababu ni sukari iko juu sana. Lakini nilipofika hapa, kumbe ile sukari yangu nilikuwa nasumbuliwa na mapepo. Mapepo yalikuwa yamenifunga kwa muda mrefu sana tangu nikiwa ninasoma, yamenitaabisha sana. Nilipofika hapa, yale mapepo yalikuwa yananifuata kwa njia ya ndoto, kwamba mimi ni gombane na mtumishi ili nisiendelee kufika hapa. Nilikuwa siku moja nimepanda daladala, abiria peke yangu nilikuwa nimesimama. Nilikuwa nimesimama katika ile daladala, dereva anaendesha, mimi tu ninaliona roli lina fesi ile daladala, pointi yao kwamba mimi nife. Kwa hiyo ni vitisho vingi sana nimepitia, najiona nikiwa kwenye jeneza ninaenda kuzikwa. Kwenye hiyo ndoto ni mara ya kwanza nilipotoka hapa, nilipofika nyumbani nikawa nimelala chini, ninazulia kama hivi. Nilipokuwa nimelala nikawa kama vile mtu anayefanya meditation. Nikajiona niko kwenye ulimwengu ambao ni wa tofauti sana. Alafu mimi nikiwa kwenye jeneza, ile jeneza ni ya rangi ya kioo, alafu mama yangu, mtoto wangu na mchungaji wakiwa pembeni. Mama yangu ni wewe.
Mchungaji gani? Mimi.
Ndio, mama yangu alikuwa analia sana, mama yangu yani anaonekana basi amechoka kwa kulia. Mtoto wangu amechoka sana kwa kulia. Mimi namwambia mchungaji, mimi sijafa, mimi ni mzima. Wale watu waliokuwa wameniweka kwenye lile sanduku walikuwa wamevaa mavazi yanayofanana, alafu walikuwa wametengeneza nusu duara. Yaani point yao mimi ni mkane huyu mchungaji mbele yao ili mimi niendelee kutumika na wenyewe. Mimi namwambia tu mchungaji, mimi sijafa, mimi ni mzima. Ananiambia nakuelewa, naelewa kwamba wewe hujafa. Si kwa sababu walikuwa wametengwa mbali sana na mahali ambapo liko sanduku langu ambao mimi nimelazwa. Sijui nini kilitokea, nimeona tu mchungaji kaja kupiga kwenye lile sanduku akaninyanyua mimi kaondoka. Hiyo ikawa imepita. Nilivyorudi tena kwenye hii madhabahu tena, ndo hivyo vitisho vya kukoswa na ajali ikawa ni sehemu ya maisha yangu. Siku nyingine tena nikawa nimelala tena, nimejiona tena nikiwa na mavazi yale yale, nikiwa kwenye hiyo hiyo sanduku.
Mchungaji na mama yangu na mtoto wangu wamekaa pale pale. Mimi safari hii ninalia kwa uchungu. Akatokea baba ana asili ya Kiarabu, ana ndevu nyingi sana, kavaa nguo hizo nguo alizovaa wenyewe na mimi ndo nilikuwa nimevaa hivyo hivyo. Akatokea yule akaniambia, Rachel, bado unaendelea kumwamini huyu mtu? Sisi ni rafiki zako wa muda mrefu, leo hii wewe unageuka kwa nini msaliti kwetu? Mimi sijibu pointi yao, mimi niombe msamaha ili nirudi. Mimi niko kimya, mimi ninachomwambia na katika kuongea ni mchungaji tu ndo alikuwa ananisikia, na maana tulikuwa tunasemezana wawili, mama yangu mtoto wangu wote walikuwa wanisikia. Mimi namwambia mimi sijafa, akaniambia mimi najua kweli wewe hujafa. Safari hii walikuwa wametengeneza sio nusu duara, nusu mwezi, wakiwa wamelizunguka lile sanduku ambalo mimi natakiwa nikazike. Mimi ninalia sana kwenye lile sanduku, mamangu yani ndo kalia mpaka kachoka. Baadaye nikamwona mchungaji tena kaja kwenye lile akaniinua. Safari hii akaniambia, Rachel, hizi nguo ulizozivaa hautakiwi kuondoka nazo. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuvua hizi nguo na wakati sina nguo zingine tofauti na hizi hapa. Akaniambia hapana, hizi nguo hutakiwi kuondoka nazo. Mimi nikamwambia mchungaji sawa. Akaenda lile linguo alikuwa amevaa mamangu ni limechoka sana, lina hali mbaya. Akaenda akachana kwa huku chini, akaja akanipa, akaniambia nifunge. Mimi nikamwambiaje, mimi ninajua njia za huku tuliko ambazo ni za shortcut ambazo hawa watu hawawezi kutuona. Akaniambia unazijua njia. Tukaanza kukimbia, tunakimbia. Kufika mahali mamangu akawa amechoka sana, hawezi kuendelea kukimbia. Akawa amekaa chini, akamwambia kijana, anamwambia mchungaji, kijana, mimi naona ndo mwisho wangu hapa. Akamuuliza kwa nini mama? Akamwambia mimi nimechoka, ila ninachokuomba nilindie watoto wangu, mimi naomba niendelee kubaki huko. Mchungaji akamjibu mamangu, mimi hapa mama sijeje kuacha mtu, ila nimekuja kuondoka na mtu, kwa hiyo siwezi kuruhusu kubaki wewe katika haya mazingira. Mamangu alilia sana, mama alilia sana, ninamuona sio yule mamangu niliyomzoea, ana hali mbaya. Mchungaji akamnyanyua mamangu kwa nguvu, akamwachia, manake mkono mwingine alikuwa amemshika mtoto wangu, mkono mwingine alikuwa amemshika mama yangu. Akawa anakimbia, akamwachia mtoto wangu, ikabidi awe anakimbia na mama yangu. Tukakimbia, tulipofika mbele mimi nikamwambiaje, unaona hapo tukivuka hii sehemu ni kuna maua ya njano. Kwenye hayo maua ya njano kuna nyuki wakubwa sana. Yaani hao nyuki akikuuma lazima udondoke ufe. Nilipomwambia hivyo akaniambia sawa, kwa hiyo wewe mpaka hapa utakuwa umemaliza. Alichofanya yeye katikati ya wale nyuki, wale nyuki wakija wakitaka kumuuma yeye anafanya hivi, mkono wake anafanya hivi, akiwapiga hivi nyuki wanadondoka wanakufa. Kwa hiyo kila akipiga hivi, sasa baadaye likaja kundi la nyuki wengi sana. Walipokuja wale nyuki, walipokuta wale wenzao wamekufa pale, wote wakakimbia. Ina maana tulikuwa tumepita kwa urahisi. Nikamwambia sasa hapa tumemaliza, panapofuata ni mlima. Sasa nikimwangalia mama yangu ndo yani kachoka, hana viatu, hawezi kupanda. Nikamwambia sasa mama yangu, mama namsaidiaje huyu bwana?
Nini kikatokea? Tumalize. Sawa.
Kulikuwa kuna mlima, mchungaji akamvuta mamangu. Alipomvuta mamangu mpaka juu, akawa amemsukuma. Alipomsukuma mamangu akamsukuma na mtoto wangu, wakafika chini. Alipofika chini, akamrusha chini na mtoto akamrusha.
Sogeza mic.
Alipomrusha akaniambia na mimi haya, na wewe ruka. Nikaruka pale kwenye ule mlima. Alafu alipomaliza kuruka yeye, mimi ninashtuka nikiwa kitandani, nimetota jasho mwili mzima. Kuanzia hapo ndo nikaanza kuona matokeo kidogo afadhali. Mara ya mwisho, ndoto ya mwisho nimeota mimi amenifuata nyoka mwenye rangi ya goldi, meno yake ni marefu kama toothpick. Alivyonifuata akaniambiaje, sasa ili vita yetu mimi na wewe iishi, either ufe wewe nife mimi. Sasa nikiangalia yale meno yalivyokuwa ni marefu, nikasema mimi nitaweza kupambana na huyu nyoka kweli? Nikawa mimi nimetulia tu. Maana pointi yao kubwa ilikuwa nataka mimi niombe msamaha, niombe msamaha. Sasa mimi najiuliza nitaomba msamaha kwa kosa gani? Sasa mimi sijafanya kitu chochote, nikawa nimetulia. Sielewi mwanga ulikotokea, ukaja ukampiga yule nyoka. Nyoka alipiga kelele moja tu. Mpaka sasa hivi ninavyosimama hapa, mimi ni mzima, zile ndoto zote sizipati. Leo mchungaji kaomba, Sijafanya vurugu zozote ambazo nazifanyaga. Naamini mpaka sasa hivi mimi ni mzima.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ulikuwa unasema watu walikuwa wanakuonaje?
Watu walikuwa wananiona mimi ni mtu mzima, yaani nina sura kama bibi. Watu wazima wananiambia mimi shikamoo, alafu mimi nikimwambia mtu mimi na miaka kadhaa, watu wanakataa, wananiambia wewe unaonekana, unasemaje una miaka yako hiyo na kati wewe ni mtu mzima kabisa. Sasa mimi najishangaa, nasema kwa nini wananiambia mimi ni mtu mzima? Kumbe kupitia vile vitu walikuwa na kudhoofisha sura yangu, naonekana na sura ya kizee na wakati mimi bado ni binti.
Shit.
Lakini baada ya maombi namshukuru Mungu, sasa hivi watu wameanza kunielewa. Wasema kumbe unaona tulikuwa tunakuona kama wewe ni mzee, kumbe wewe bado binti tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana mpaka hapa.
Tumpe Yesu makofi ya utukufu. Wangapi mnakumbuka siku ya kwanza alipokuja? Zilikuwa ngumi ngumi. Sasa hizi sisi ni marafiki. Yesu amemfungua, kuna sukari, binti anapendeza kabisa ndani ya Yesu. Mungu aendelee kukutendea mema, usimwache.
Amen.
Endelea kufika madhabahuni kila upatapo.